Kwa sababu mchezo huu wanawake wengi wa Dar es Salaam wanauliza hivi wanawake wanaweza vipi kupanda baiskeli? Lakini kwa wale wa kanda ya Ziwa nadhani si mageni kwa upande wa baiskeli.
Yeah.
Ni kwetu Dar es Salaam kidogo kidogo watu wanasuasua kwa sababu wanaona labda naogopa kuweka miguu yangu wazi, lakini tuna hata zile nguo ndefu za kuficha miguu za baiskeli zipo.
Yes.
Tunawakaribisha wanawake wajitokeze ili na wao wapate fursa ya kuingia katika mashindano ya baiskeli kama michezo mingine ilivyo Tanzania.
Yeah. Tuende kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, mmejiandaje hapa Dar es Salaam? Kwanza mashindano yanafanyika hapa, kwa hiyo masuala ya itifaki pia utakuwa unahusika, sababu ni mkoa ambao wewe ndo unaongoza kwenye upande wa baskeli, lakini utatufahamisha pia nje ya maandalizi kiujumla, vijana wako wamejiandaje mpaka hivi sasa kuelekea mashindano haya ambayo tunafahamu mikoa kule kanda ya Ziwa ndo wanakuwa hodari sana kwenye mbio hizi.
Nashukuru kupata nafasi hii. Kwa jina naitwa ndugu Abdurrahman Yusuf, makamu mwenyekiti wa chama cha baskeli mkoa wa Dar es Salaam. Swali lako nikianza kulijibu, tumejiandaa vipi au tuko vipi katika muktadha huu? Tuko vizuri kwa ujumla. Kama ni mkoa tuko vizuri, na vijana wangu nimewafisha kambi hapo Kisarawe kama wiki 3 hizo. Wako kambini hapo, timu ambayo inajumuisha watu kama 6 hivi.
Kwa nini Kisarawe?
Kwa sababu ndio njia ambayo tutakayopita na njia ngumu. Njia ngumu. Kwa kijiografia ni njia ngumu.
Kwa hiyo mmejipendelea wana Dar es Salaam.
Ili wakae pale, waitrain ile njia, waizoee. Ili katika ili tukio litakapotokea kesho basi kwao iwe wepesi tu.